Salamu zitoke hapa Buyenzi, wa maadaraka mabuyenzi, hapa barabara ya 9 nambari 63, kwa wale wote ambao Allah kawajalia wazazi, tena kawajalia wazazi wao wako hai wote wawili au mmoja wao, kisha wasitambue ya kuwa mzazi ni tiketi ya kwenda peponi, kisha wasitumie fursa hiyo ya kuwatii wazazi wao, kuwafanyia ihsan wazazi wao, kuwafanyia wema wazazi wao, kuwalea wazazi wao, kuwatunza wazazi wao, kuwahendo wazazi wao, kuwaweka juu ya vichwa vyao wazazi wao. Hao asiyefanya hayo, hakika Jibril kamwombea dua mbaya ya kuharibikiwa, na Bwana Mtume kasema amin. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wa sallallahu wa sallama wa baraka ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Allahumma 'allimni ma jahiltu wa dhakkirni ma nasitu. Allahumma inni atabarra'u min hawli wa quwwati wa altaji'u ila hawlika wa quwwatik. Allahumma a'inni wa la tu'in alayya wansurni wa la tansur alayya wahdini wa yassir alhuda li. Amma ba'd. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ama baada ya kumshukuru Allah jalla fi ulah na kumtakia rahma na amani mtume wetu, mwalimu wetu, kiongozi wetu na kipenzi chetu Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, nina furaha isiyokuwa na kifani, nina furaha bila ya kiasi wala basi kurudi tena katika nchi yenu hii ambayo pia ni nchi yetu ya pili ya Burundi. Wama adraka ma Burundi. Lakini furaha yangu pia imeongezeka zaidi Ijumaa ya leo pia kuwa nanyi ndani ya msikiti huu Masjid Muadh hapa Buyenzi, barabara ya 9 namba 63. Mwaka jana siku kama ya leo hii, baada salati al-asri, ikiwa siku ya Ijumaa, nilikuwa nanyi na nilipata mtihani kidogo wa mambo ya jino, nadhani mnakumbuka eh? Lakini leo alhamdulillah niko vizuri na Allah nizidishie zaidi mimi pamoja na nyinyi, atuepushe na maradhi yote madogo kwa makubwa. Furaha yangu tena inaongezeka baada ya kuona miongoni mwa viongozi wa kikao hichi ni bosi wa Sheikh Zuberi Bizimana. Mmenielewa? Hamjanielewa? Miongoni mwa kikao hiki cha barabara ya 9 nambari 63, miongoni mwa viongozi waandaaji wa muhadhara huu ni bosi wa Sheikh Zuberi Bizimana. Nikupeni siri leo, wanaume na ujanja wetu wote, mabosi zetu ni wake zetu. Na kawaida ya bosi mara nyingi huwa anatulia ofisini, anatuma watu kwenda kufanya kazi, si ndio? Na nyinyi huwa mnatulia nyumbani, mnatutuma sisi kwenda kuwatafutia, si ndio? Bosi nani sasa? Ni nyinyi. Wiki iliyopita nilikuwa Tanga, Dar es Salaam, wapi, Tanzania kuna mkoa unaitwa Tanga, mpakani na Mombasa. Nilikuwa na muhadhara mkubwa na akina mama, niliwaambia akina mama, Allah amekujalieni nyinyi kuwa ni mabosi, na namna mlivyokuwa mna bahati nyinyi kina mama, yani mna uwezo wa kututuma mpaka sisi mashehe. Nikatoa mfano nikasema hata mimi natumwa, mimi nikiwa kwenye jambo gani, kikao cha aina gani, lazima sauti katika simu yangu, sipokei simu yoyote, ila nikiona simu ya bosi wangu nitaomba pale udhuru, nitapokea. Na nikiambiwa umeme umeisha, pale pale nanunua umeme natuma. Bosi nani? Naambiwa maziwa ya mtoto yameisha, ukirudi urudi na maziwa ya mtoto. Bosi nani? Wakati mwingine mpaka zile Pampers, si mnajua Pampers, unaambiwa na ushehe wako, mimi nanunuaga hapa Pampers, naambiwa na mimi sijui ni aina gani, watoto wanatofautiana kila umri, kumbe kuna Pampers yake, si ndio? Naambia nitumie kwa WhatsApp, inatumwa, naenda dukani namwambia mwenye duka nataka Pampers, anashika simu yangu asema ashajua ni kilo ngapi, mimi sijui kama ni kilo ni sijui. Bosi nani? Sasa leo kuna wanawake ule ubosi hawataki tena, wanataka watoke nje ya nyumba zao wakahangaike wakatafute kazi, watumwe na wanaume wengine. Anaenda kwenye kiwanda, kwenye kampuni, kwenye ofisi, anafanya kazi, anatumwa, futa beza, anafuta. Wakati yeye Allah akamfanya kuwa bosi, ana uwezo wa kumtuma Sheikh Bizimana, ana uwezo wa kumtuma Sheikh Shakur, ana uwezo wa kumtuma Sheikh Hassan Nyamweru, ana uwezo wa kumtuma Sheikh wetu Sheikh Mustafa Songoro, ana uwezo wa kumtuma mpaka Sheikh Mas'ud. Na ushekhe wao wanatumwa, wanapeleka walichotumwa na mabosi zao. Tumeelewana eh? Mbona umenuna bwana? Au mkeo sio bosi wako?
Ah, si bosi wangu.
Sio bosi wako? Da, kazi ipo hapa. Hapa kazi ipo.
Labda nitakubali.
Ni bosi wako.
Nitakubali baadaye lakini.
Utakubali baadaye. Sasa hii ukubali. Jamani, mada yangu nataka nizungumze kwa mukhtasari ili niwaruhusu mashehe wengine waweze kusema na watu wengine leo wamefunga ili waweze kurudi mapema kwenda kufuturu. Mada yangu inasema mjue bakhili nambari moja duniani. Mjue bakhili nambari moja duniani. Wengi wetu tunaposikia bakhili tunakimbilia mtu ambaye mkono wake ni mkono wa birika, mtu ambaye ni mzito wa kutoa, mtu ambaye ni bakhili wa kuchangia dini ya Allah na kufanya kheri mbalimbali kwa kile alichompa Allah. Lakini mimi leo nataka nikuletee bakhili mmoja ambaye watu wengi pengine hawamfahamu kwamba huyu ndiye bakhili nambari moja duniani kuliko mabakhili wote. Na moja kwa moja mada yangu nitaijenga kwa msingi imara wa hadithi za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam katika Sahihu At-Tirmidhi hadithi nambari 3546 na katika Musnad ya al-Imamu Ahmad hadithi nambari 1736 na katika As-Sunan Al-Kubra ya al-Imamu An-Nasai hadithi nambari 8100. Hebu sikiliza, tega masikio ya moyo kabla ya masikio ya kichwa upate kumjua bakhili nambari moja duniani kuliko mabakhili wote.
Hadithi hii ni min hadithi Amiri lmuminina Sayyidina Ali ibn Abi Talib radhiyallahu ta'ala anhu wa ardah. Sayyiduna Ali anatusimulia, anatuhadithia na anatuambia ya kuwa anna nabiya sallallahu alayhi wasallam qal, ya kwamba Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam amesema, albakhilu man dhukirtu indahu wa lam yusalli alayya. Wa fi riwaya albakhilu man dhukirtu indahu falam yusalli alayya. Bakhili kuliko mabakhili wote, bakhili mkubwa kuliko mabakhili wote, bakhili nambari moja duniani ni yule ambaye mimi Muhammad sallallahu alayhi wasallam ninatajwa mbele yake, anasikia jina langu tukufu, anasikia jina langu zuri, anasikia nikitajwa Mtume Muhammad, falam yusalli alayya, kisha hakuniswalia. Lugha ya kwetu kule Dar es Salaam, jiji la gharama, yani mtu anasikia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama anatajwa wazi wazi, kinaga ubaga, mbele ya macho yake, sikio lake linasikia jina tukufu la mtukufu wa daraja, mtume wetu, mwalimu wetu, kiongozi wetu na kipenzi chetu Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama, kisha anauchubua, kisha anauchuna, kisha anakula jiwe. Maana yake ananyamaza bila ya kumswalia mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ni wajibu wetu tunaposikia jina la mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallama linatajwa mbele yetu, ni wajibu wetu sisi kumswalia mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Jina tukufu, jina takatifu, jina la mtume mtukufu na mtakatifu. Ndani ya Qur'ani tukufu jina hili limetajwa mara nne tu kwa jina lake la Muhammad. Hebu sikiliza Allah subhanahu wa ta'ala anavyotuelezea namna alivyotaja jina la mtume wake Muhammad sallallahu alayhi wasallam mara nne katika sura nzima iliyopewa jina lake, Suratu Muhammad. Allah anasemaje aya za mwanzoni? Walladhina amanu wa amilu salihati wa amanu bima nuzila ala Muhammad. Walladhina amanu wa amilu salihati wa amanu bima nuzila ala Muhammadin wa huwa alhaq. Wa amanu bima nuzila ala Muhammadin wa huwa alhaq. Na wale walioamini na wakatenda matendo yaliyo mazuri na wakaamini yale yaliyoshushwa juu ya Muhammad sallallahu alayhi wasallama yaliyo ya haki. Mara ya pili jina lake likatajwa katika mara ya pili jina lake likatajwa katika suratu Safat. Allah subhanahu wa ta'ala anasema, nani anaikumbuka hii aya? Jina la Muhammad sallallahu alayhi wasallama linatajwa kwa mara ya pili katika suratu Safat. Mara ya kwanza limetajwa jina lake katika suratu Muhammad, sawa eh? Mara ya pili, narekebisha, mara ya pili jina lake limetajwa katika suratul Fathi. Suratu Al-Fathi imeanza, suratu Muhammad ikafuatia. Mara ya pili Allah anasema katika aya iliyo maarufu, Muhammadur Rasulullah, Muhammadun Rasulullah mubtadaun wa khabar, Muhammad ni mtume wa Allah. Hii ni mara ya pili. Mara ya kwanza suratu Muhammad, kama sikosei aya ya pili au ya tatu, mwanzoni kabisa. Mara ya pili suratul Fathi, inna fatahna laka fathan mubina, aya ya mwisho. Mara ya tatu jina lake linatajwa katika sura ya 33, suratul Ahzab. Allah anasemaje? Ma kana Muhammadun aba ahadin min rijalikum, ma kana Muhammadun aba ahadin min rijalikum, ma kana Muhammadun aba, hakuwa Muhammad baba wa mmoja wenu. Na ukiangalia neno la aba kwa wale wasomi, na ninajua kina mama wa Kiislamu wa Burundi wengi ni wasomi, hii aba imekuja kwa alifu kwa ba alafu kwa alif mamduda, alif mamdud, na haikuja kwa aba ya alifu na be na alif nini maksura, haikuja hivyo. Ikiwa ina maana ya aba kuwa ni khabari ya kana, ma kana Muhammadun aba, hakuwa Muhammad baba wa mmoja wenu. Na kana moja ya kazi zake, kana inarufaisha jina na inanasibisha habari. Mara ya nne jina la Muhammad linatajwa katika suratu Ali Imran, wama Muhammadun illa rasulun qad khalat min qablihi rusul, hakuwa Muhammad illa ni mtume, wamekwisha tangulia kabla yake mitume. Kwa jina la Muhammad limetajwa mara ngapi ndani ya Quran? Mara nne. Mara ya kwanza ndani ya suratul Fathi, inna fatahna. Mara ya pili ndani ya suratu Muhammad, mara ya tatu ndani ya suratul Ahzab, na mara ya nne ndani ya suratu Ali Imran. Sasa bakhili nambari moja kuliko mabakhili wote ni yule ambaye anasikia kinaga ubaga wazi kabisa, dhahiri shahiri, jina la Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, kisha asimswalie. Lakini kama hili halitoshi, katika Sahihu Tirmidhi hadithi nambari 3545, sikiliza Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama anachotwambia min hadithi Abi Hurairata radhiyallahu ta'ala anhu wa ardah, kutokana na riwaya ya Abu Huraira anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam qal, ya kwamba Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam amesema, raghima anfu rajulin dhukirtu indahu falam yusalli alayhi, aangamie, aharibikiwe, adondoke mazima mazima, adondokee pua yule ambaye Mimi Muhammad natajwa mbele yake kisha hataki kuniswalia. Hadithi ya kwanza inasema yule ambaye Bwana Mtume anatajwa mbele yake kisha hamswalii, huyo ni nani? Ni bakhili. Hadithi ya pili inasema yeyote ambaye Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam atatajwa mbele yake kisha asimswalie, huyo Bwana Mtume amesema aharibikiwe, aanguke mazima mazima, tena adondokee uso wake na pua yake. Na kuna riwaya katika Musnad ya Imamu Ahmad, Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam siku moja alipanda katika mimbari yake, na mimbari yake ilikuwa ina ngazi tatu. Alipoweka mguu wake wa kulia katika ngazi ya kwanza akasema amin. Alipoweka mguu wake katika ngazi ya pili akasema amin. Alipoweka mguu wake katika ngazi ya tatu akasema amin. Kisha akawageukia waumini akawasalimia, na baada ya hapo akaanza khutba yake. Alipomaliza khutba, masahaba wakamuuliza, ya Rasulallah, hatujapatapo kukuona maisha yetu wakati unapanda juu ya mimbar ya Ijumaa kwa ajili ya kutaka kutoa khutba ya Ijumaa, ukisema amin, amin, amin mara tatu, kulikoni? Kuna nini? Kwa nini umeitikia amin mara tatu? Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, atani Jibrilu, Jibril alayhi salam alinijia. Tena Jibril alimvizia Mtume wakati anapanda juu ya mimbar, akaomba dua za aina tatu. Anayeomba dua za aina tatu nani? Ni Jibril. Anayeitikia amin ni nani? Ni Bwana Mtume. Maulama wanasema aminu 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 wahyi samai yad'u, yule mwaminifu wa mbinguni anaomba dua, Jibril huyo. Wa aminu al-ardi yaqulu amin, yuamin, na yule mwaminifu wa ardhini ambaye ni Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anasema amin. Dua hii ina mashaka? Dua iliyoombwa na Jibril na Bwana Mtume kaitikia amin, ina mashaka? Si ni tit for tat, si dua ya papo kwa hapo. Bwana Mtume anasema nilipoweka mguu wangu katika ngazi ya kwanza, Jibril aliniambia raghima anfu mriin, wa fi riwaya raghima anfu rajulin adraka ramadana wa lam yughfar lah, angamie, aanguke, adondoke, angukie pua, aharibikiwe yule ambaye Allah kamjalia kuudiriki mwezi mtukufu wa Ramadhan, kisha Ramadhan inaingia mpaka inamalizika, hajasamehewa hata dhambi moja, huyo aangamie. Sema amini Muhammad, na Muhammad anasema amini. Mtu wa pili aliyeombewa dua mbaya na Jibril alayhi salam na Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam kuitikia amin, wakati Mtume anauweka mguu wake wa pili katika ngazi ya pili, Jibril akasema raghima anfu rajulin, aangamie, aharibikiwe, asifanikiwe, adondokee pua, adondokee pua. Yupi? Man adraka walidayhi au ahadahuma walam yughfar lah, wa fi riwaya walam yudkhilahu aljanna, aharibikiwe, asifanikiwe, apate hasara, aangukie pua, yule ambaye Allah kamjalia kuwakuta wazazi wake wawili au mmoja wao, kisha akashindwa kuingia janna, huyo aharibikiwe, huyo asifanikiwe, huyo apate hasara, huyo adondokee pua. Sema amin Muhammad, na Muhammad anasema amin. Salamu hizi zitoke hapa Buyenzi wa maadraka Mabuyenzi, barabara ya 9 nambari 16, barabara Barabara ya 9 nambari 63. Salamu zitoke hapa Buyenzi wa maadaraka Mabuyenzi, hapa barabara ya 9 nambari 63, kwa wale wote ambao Allah kawajalia wazazi, tena kawajalia wazazi wao wako hai wote wawili au mmoja wao, kisha wasitambue ya kuwa mzazi ni tiketi ya kwenda peponi, kisha wasitumie fursa hiyo ya kuwatii wazazi wao, kuwafanyia ihsan wazazi wao, kuwafanyia wema wazazi wao, kuwalea wazazi wao, kuwatunza wazazi wao, kuwahendo wazazi wao, kuwaweka juu ya vichwa vyao wazazi wao. Hao asiyefanya hayo, hakika Jibril kamwombea dua mbaya ya kuharibikiwa, na Bwana Mtume kasema amin. Salamu hizo. Na sisi kule Tanzania tunasema message sent, message imefika. Kisha Bwana Mtume wakati anauweka mguu wake sasa, mguu wa mwisho katika ngazi ya mwisho ya mimbari yake, akasema amin kwa mara ya mwisho. Akaulizwa hii amin ya tatu, akasema Jibril akaniambia raghima anfu rajulin au raghima anfu mriin, wa fi riwayatin raghima anfun, zote zinakubalika. Aangamie, asifanikiwe, apate hasara, aangukie pua, aangukie mazima mazima. Yupi? Man dhukirta indahu wa lam yusalli alaik, yule ambaye unatajwa wewe Muhammad mbele yake, kisha anauchubua, kisha anauchuna, kisha anakula jiwe, kisha ananyamaza, anakuchukulia kuswalie. Salamu kwa wale wanaomchukulia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa kawaida, wakisikia jina lake hawataki kumswalia. Mmeombewa maangamivu na maharibifu na Jibril kwa kile kitendo cha kusikia jina la Bwana Mtume, kisha nyinyi hamtaki kumswalia. Hivi ndivyo ilivyo ndugu zangu akina mama wa Kiislamu wa hapa Buyenzi wa Masjid Muadh. Kama hili ndugu zangu halitoshi, swala za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam zina maajabu sana. Ile hadithi ya Ubay ibn Ka'ab nitaileta tu fima maana kuokoa muda, kwa sababu ya yale dharura niliyotanguliza kutaja mbele yenu kwamba leo ni Tasua, kuna watu wamefunga, kesho ni Ashura, tunategemea kufunga sote, na wengine wanategemea kufunga kesho na kesho kutwa. Allah atakabal funga zetu na ibada zetu kwa ujumla. Hadithi ya Ubay ibn Ka'ab ni ndefu, lakini niseme pointi tu. Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam katika hadithi hiyo anamwambia Ubay ibn Ka'ab alipomwambia Bwana Mtume, muda wangu wote nitakuwa na kuswalia wewe. Bwana Mtume kamwambia, idhan tukfa hammuka wa yughfaru dhanbuk, ikiwa mtu utaketi utakaa muda mrefu kwa ajili ya kumswalia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, pokea bishara mbili, pokea habari njema mbili zilizotoka katika kinywa kitukufu kitakatifu, kinywa cha Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Bwana Mtume akasema, ikiwa utaniswalia muda wote mimi, wewe na stress, dhiki, tafash, mawazo, huzuni, mambo yako magumu, bye bye, Allah atakutatulia kwa baraka za swala za Bwana Mtume Muhammad. Jambo la pili, Allah atakufutia madhambi yako. Swala za Bwana Mtume Muhammad, ndugu zangu, ni jambo pekee, al-amru al-wahidu alladhi bada Allahu bihi nafsahu Jambo pekee ambalo Allah mwenyewe kaanza mwenyewe kwa nafsi yake, thumma bimalaikatihi, kisha akafuatisha malaika wake, thumma amarana ma'shara almuslimina bidhalik, kisha akatuamrisha nasi Waislamu ni swala za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Katika Suratul Ahzab aya iliyo maarufu inasemaje aya? Inasemaje? Pia mkuhifadhi ile ya kumswalia Mtume inasemaje? Inasemaje?
Ajibu ya
Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi. Sikiliza habari hiyo. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi, hakika ya Allah kajianza mwenyewe, wa malaikatahu, kafuatisha malaika wake, yusalluna ala nabii, ametumia fi'lul mudari'. Mashekhe hawa wanatuambia fi'lul mudari' yufidu al-istihdara walistimrara walistiqrara watajaddud walmustaqbal kadhalik. Inna Allaha wa malaikatahu, hakika ya Allah na malaika wake, yusalluna, wanamswalia hivi sasa, yaani walimswalia, wanamswalia, wataendelea kumswalia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini. Amri sasa inakuja kwa Waislamu wote. Sallu alayhi, mtakieni sala Bwana Mtume Muhammad. Wasallimu taslima, na mtakieni salamu, mtakieni sala na salamu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Suali anaweza kujiuliza mtu, Allah vipi sasa anamswalia Bwana Mtume Muhammad? Kaifa yusalli Allahu ala sayyidina Muhammad? Vipi Allah anamswalia mtume wake Muhammad sallallahu alayhi wasallam? Maulama wana kauli mbili ndugu zangu. Salatu llahi ala nabiyihi Muhammadin sallallahu alayhi wasallama lilulamai qaulani. Maulama wana kauli mbili, wako waliosema swala za Allah juu ya Mtume Muhammad, kwamba Allah anamswalia Mtume Muhammad, maana yake thanauhu fil mala'il a'la, Allah humsifia Mtume Muhammad, humtaja vizuri Mtume Muhammad, hunyanyua daraja lake Bwana Mtume Muhammad fil mala'il a'la, huko mbele ya malaika mbinguni. Hii ni maana ya kwanza. Maana ya pili, kama alivyosema Abul Aliya katika As-Salaf As-Salih, sala ya Allah juu ya mtume maana yake ni rahma za Allah anazishusha juu ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Na ushahidi, kauli ya pili wameichukua katika suratu Al-Ahzab aya iliyosema huwa alladhi yusalli alaykum wa malaikatuhu liyukhrijakum min adh-dhulumati ila an-nur, yeye Allah ndiye anayekuswalieni nyinyi waumini na malaika zake. Hii ni aya nyingine. Sasa Allah anasema yeye Allah na malaika wake wanakuswalieni nyinyi wanaume. Wakasema maulamaa, anashusha rahma zake juu yenu. Na sala za malaika juu ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wakasema maulamaa, malaika wanamwombea dua Bwana Mtume Muhammad. Wengine wakasema malaika wanawaombea istighfar wale wanaomswalia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam.
Ama swala za waumini juu ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam zinafahamika ndugu zangu, ni dua za waumini kwa kumwombea Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Allah ampe daraja siku ya Kiyama na ampe baraka tele. Kwa kumalizia ndugu zangu, leo ni siku ya Ijumaa. Tena asa an takuna saata ijaba, huenda ikawa ndio saata alijaba, kwa sababu Bwana Mtume kasema siku ya Ijumaa kuna saa moja, risali moja, muumini hatomuomba Mola wake chochote ila Allah atampa. Kuna ikhtilafu ya maulama imekuja, kauli inayoonyesha ina nguvu sana ni ile iliyosema ni baada al-asri mpaka maghrib, haya masaa mawili yaliyobakia. Namwomba Allah awarahamu wazazi wetu waliotangulia mbele ya haki. Namwomba Allah kila ambaye ana mzazi ametangulia mbele ya haki, Allah amrahamu na amsameh na amlaze pahala pema peponi. Namwomba Allah kila ambaye ana mzazi yuko hai, Allah awahifadhi, Allah awalinde, Allah awapambe kwa siha na afya njema. Namwomba Allah kwa rahma zake na baraka zake na taufiki zake, mimi na wewe siku ya Kiyama atufufue chini ya liwaa, chini ya bendera ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, na aturuzuku ujirani mwema na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Namwomba Allah atupambe kwa siha njema na afya njema, atuepushe na maradhi yote madogo kwa makubwa. Namwomba Allah aongoze watoto wetu, kizazi chetu. Namwomba Allah ajalie watoto wetu wahifadhi Qur'an na sunna za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Allahumma amin wa asa an takuna sa'ata ijaba. Bwana Mtume anasema, ndugu zangu, inna min afdali ayyamikum yawma aljum'ah, hakika siku tukufu, siku bora katika masiku yenu yote ni siku ya Ijumaa. Faakthiru alayya min as-salah, kithirisheni sana kuniswalia siku ya Ijumaa. Kwa nini? Fa inna salatakum ma'rudatun alayya, kwani hakika swala zenu nafikishiwa live, kwamba leo kakuswalia fulani bin fulani katika umma wako Buyenzi, barabara ya 9 nambari 63. Raha si raha, kheri si kheri, baraka si baraka. Unatajwa jina, malaika wanampa amekuswalia fulani bin fulani kwa idhini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Masahaba akastuka, wa kaifa tu'radu alayka salatuna wa qad aramta ya Rasul Allah, vipi unafikishiwa sala zetu live bila ya chenga, wakati mtume wewe utakuwa ushakufa na ushaoza? Wala mtume akasema hapana, mimi siozi. Inna Allaha harrama ala al-ardi ajsad al-anbiya, hakika ya Allah ameiharamishia ardhi na wadudu kula miili ya manabii na mitume wote. Namaliza na hadithi tamu kweli kweli, katika hadithi zilizo tamu. Man salla alayya wahidatan sallallahu biha alayhi ashara, atakayeniswalia mara moja tu akasema Allahumma salli ala Muhammad, Allah atamswalia. Kitendo cha wewe kumswalia mtume wako mara moja, Mola wako, muumba wako, mlezi wako, aliyenyanyua mbingu saba pasina nguzo, aliyekuwa juu ya arshi yake, eti anakuswalia wewe mtu wa kawaida, ananiswalia mimi mtu wa kawaida. Kwa kitu gani? Kwa sababu mimi na wewe tumemswalia nani? Mtume wake. Tena mara ngapi? Mara moja tu. Tushikamane na swala za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Na mada hii nimeileta kusudi kwa sababu wengi tuna mapungufu katika kumswalia Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Mashallah, wengi tunajitahidi katika istighfar, katika adhkar, lakini kumswalia Mtume wengi tunaghafilika. Na sisi ahlu sunna wal jamaa Ndio tuna haki zaidi kulieleza hilo na kulisambaza hilo na kulihimiza hilo kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam anastahiki kuswaliwa kwa wingi, kwa faida zetu, kwa manufaa yetu. Tena Mtume anasema atakayeniswalia mara 10 kabla hajalala, mara 10 baada ya kuamka asubuhi, halat lahu shafaati yaum alqiyama, ni halali kwake maombezi yangu siku ya Kiyama. Yani atakuombea. Ubakhili wa nini sasa? Kwa tukubaliana mimi na wewe leo, bakhili nambari 1 duniani ni nani? Ni nani? Mtu anayesikia jina la Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam kisha anafanyaje? Hamswalii, ananyamaza tu. Tumefahamiana? Pale nilipopatia ni taufiki ya Rahman, pale nilipokosea au nikatereza au nikachapia, na wallahi nimeacha ushahidi mwingi sana unaosisitiza na kuhimiza fadhila, ubora na utukufu wa kumswalia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini wama tawfiqi illa billah, tawfiq siku zote hutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Baada ya kusema hayo, nirejeshe maiki kwa shekhi letu Sheikh Zuberi Bizimana au Sheikh Mas'ud. Mashekhe, kama kuna kitu wanataka kuongeza kwa ajili ya kuhimiza kina mama na kina baba kupitia vyombo hivi, basi wapate faida, na kuanzia leo walioghafilika washikamane na ibada hii tukufu kabisa ya swala za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Subhanakallahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa ant, nastaghfiruka wa natubu ilaik.
Kutokana na maombi na ushauri wa wadau wa Kishki TV duniani kote ya kuomba kuichangia Kishki Online TV ili nao wapate kheri zinazotokana na kazi hii, sasa milango ipo wazi kwako Muislamu popote pale ulipo. Unaweza kuichangia Kishki TV kwa kutoa sadaka yako.